Huko Matiang'i sasa amekuja, tunaiba Matiang'i. Hata watu wanasahau what happened the time he was there. Sasa hiyo watu wakumbuki, sasa ni hiyo watu ya huko Wakisii wakifikiri mambo ingine, sasa ni Matiang'i, ni Matiang'i. Haya, Central tuseme ni Gachagua, ni Gachagua. Pahali pengine tuseme ni Ruto, ni Ruto. Haya, kuna wengine pia anakuja tuseme ni Kalonzo, Kalonzo. Hii wananchi tunatenganisha namna hii, tutarudi tufanye nini tukiincite hao kwa on tribal line? Why can't we come together? The leaders, they are not more than five. I don't think so. Watu wanapiga hiyo siasa ya juu sana, I don't think wako more than five. Kanisa, angalia hiyo watu, unganisha hao, kusameheana, waache kutenganisha sisi. Tuone ingawa kama tutaweza kuenda mwaka ingine mbili kwa amani, tuone whether it's possible. Lakini naye mambo nyeti, wizi, corruption is very high. So when we stand here and we are talking about mambo ya corruption and we are also leading in the corruption, then what will happen? People will not listen. There's no way you can do the corruption ukiwa peke yako. You must do with a channel of people. So people knows hii mambo yote ilikuwa ikifanyika na ile inafanyika ni hii na hii. Third, nimeona ministry nyingi ila watu wako mjichunge sana kama mawaziri, kwa sababu ukiwa mkubwa ya department fulani ama ministry fulani, if it can be done audit, umeandika kabila ya kwako peke yako, region ya kwako ndio umeandika peke yako. Lakini ukienda pale pale kwa dais unazungumza mambo ya ukabila, na wewe unaongoza kwa sababu umeajiri watu wa kutoka kwenyu. Siku hizi nafasi ikipatikana kwa serikali, and that is the truth, and we shall give this data as once. Ikisemekana kazi imetangazwa kwa ministries, inagawanywa na tunajua ni nani anagawanya hiyo, yeye ndio kiongozi, anasema hii na hii na hii, hiyo ingine mchukue, lakini hii na hii na hii, hiyo ni yangu, ni mimi nitapeana hapa na hapa. Eh? I'm not saying that that has been done by the president. No, ni watu wako chini, hata kama anafanya kwa njia yake, lakini kuna watu wako chini wale wanaongoza hii mambo ya serikali, head of civil servant na nini na nini na ministries, wanafanya hii na hii na hii ni yangu, hii na hii na hii mbili, hiyo mpeane, lakini hii tatu nne, hiyo ni yangu. Wanapea watu kutoka region yao. Sasa unakuta sehemu fulani familia yao, watoto yao, wajukuu yao, hiyo yote ndio wameandika. Kama tunazungumza mambo ya ukabila, hiyo ndio ukabila, na hiyo imekwama in a very big way. Let it be done, the audit one day you'll be able to be shocked. Na tukisema ukabila pia inaendeshwa juu, hata sisi wenyewe tunaongoza ukabila huko chini. So I agree with the churches, ile mahubiri wametuambia mambo ya Easter hii yote na mambo wamesema mambo ya pesa kwa kuchanga ukiwa na nia mbaya, na mambo ya kupiga wale wanachangiwa vijana, mwende mkapiga watu kwa kanisa, ni aibu sana. It is very bad, mpaka mnafanya watu wengine wamekuwa scared, they cannot go in the church kwa sababu watatumiwa vijana. Na hiyo si kusema ati hata ni kweli kabisa ati ni kutoka huko juu. No, kama ile ifanywa hapa, sijui ni Dandora ama ni wapi hapa, that was not from top. Hiyo ni watu tu kienyeji, siasa ya hapa ya magavana na nini na nini, hiyo ndio anapanga kufanya hiyo mambo ya vita. Kwa hivyo ningeomba hii Pasaka tuichukue, tuone kama tutaweza kubadilisha nchi yetu, na tuweke amani na tupendane na tusameheane sisi wote. That is my message. But I will come with a very crucial data of what I know and what is going on. Na tukae kwa amani na tuchunge mambo isikuje katoke nje ya mkono yetu ili iweze kuwa ni vita nchi hii. We don't want to fight. Hatutaki 207 again. Na mimi naambia nyinyi zaidi, hii kitu ikitrickle down, hiyo ukabila itrickle down iende chini, you regret. Moi taught me kuwakisha moto ni rahisi ya siasa na kupima is very difficult. Mungu awabariki on Pasaka. Tumemalizia mzuri na tujiweze kujiangalia mzuri, na ni pole sana kwa Pope yetu kutuacha just on the time when we were talking about the crucifying of the Jesus na kufufuka kwake. I hope itatufundisha mambo fulani kwa roho zetu. Mungu awabariki nyinyi wote.